Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, wahi Play Store au App Store, kadownload wewe. Azam TV, burudani kwa wote. Mati ameamua kuchukua hatua kali ya kujiua baada ya kupiga vidonge vingi huku akisindikiza na maji baridi, na mpaka nafikia hatima hiyo, maana yake mama yake na ndugu kadhaa waliosalia wameshaondoka. Je, atapata wapi msaada ingawa Catherine ndiye huyu anavunja mbavu kwa mara yake baada ya kuonekana besti yake kaachika? Perfect. Hiyo ni concept ya kwanza, majibu yake yapo hapo mbele. Then concept ya pili, Manyanya ni kama alikuwa anaiwaza sana simu yake kwa maficho kidogo na huenda amemkumbuka Mati. Je, lengo lake ni kupachika line kwa phone kipindi amemwagiza mke wake akamletea nguo, au ni sahihi yupo kwenye ndoa ya Vai hakuna kutoka? Then concept ya tatu, Cindy na Amani, vita imeisha au ndio imeanza? Maana kwa staili hii kuna mambo mawili yasiyo na majibu, but design kama Amani kamwelewa Cindy hivi. Then concept ya nne, ila haina uzito sana, ni kufumwa kwa Mr. Michepuko. Je, kunaweza kuibua mgogoro mkali sana au wameshamalizana na mkewe baada ya kuwatimua Michepuko watoke nje? Safi. Kabla tusonge na analysis ya leo, utambua mambo yafuatayo. Hii ni Kibox Media na Timoth, and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo kuhusu analytical review kutoka Kibox Media. Bila ya hivi nina hakika unaweza kupata kakasi kidogo, but Timothy nipo hapa, twende kazi. Uwezekano wa Mati kupata msaada upo kwenye pande mbili. Moja, kama ndugu wa Mati ambao wamesalia wapo hawajaondoka, basi wanaweza msaidia kwa kumkimbiza hospitali na kumpatia uangalizi mkubwa punde akiwa hai. Pili, namna Manyanya alikuwa anatachi simu yake, nimehisi kuna namna Manyanya alikuwa anawaza kitu hivi, hakika amemkumbuka Mati, na huyu inawezekana akawa msaada kwa Mati kwa sababu anaweza kupiga simu ikapokelewa na mtu wa karibu na kujuzwa hali halisi, kisha Manyanya akawahi kumpatia msaada. Ama Manyanya akipiga simu kwa Mati, Mati akaipokea huku akiwa kama vile anaguguma kiasi ambacho kitamtoa kwenye ulingo. Manyanya akatoka mbio ndefu mpaka nyumbani kwa Mati kujua hali yake ikoje na kisha kumkimbiza hospitali. Hapo ni Vai kuacha na mshangao mzito, imekuwaje Manyanya? Ila kwa namna mambo ilivyo, sijajua kama milango ya chumba cha Mati ipo wazi. Kama imefungwa, basi Mati kupata msaada ni ngumu sana, anaweza kufia na kaoza humo ndani. Ukija upande wa Cindy na Amani, Amani kapasukiwa ukweli na kwa staili iliyopo lazima kanasa kwenye mfumo na anaenda kuishi na Cindy kwa namna yeyote ile. Sasa maisha mapya ambayo ataishi na Amani, nina hakika yanaweza kuwa pande mbili ama kuwepo katika pande mbili, aidha pande yenye amani kama jinsi ambavyo Amani anaishi na Amani, na pili upande usio na amani.
Binafsi najua kabisa mateso ambayo Chapombe anayapitia lazima yawe na namna, sio bure. Yaani kwenye kuandika movie au series kuna vitu vipo ndani sana, huwezi kuvikwepa kuviona kwa sababu vinakuwa vina maana kubwa kulinganisha na kile ambacho unakiona. Hii inamaanisha kwamba kwa mfano kwenye analysis kuna uchambuzi wa baadhi ya vitu, mtu anaweza kuliona tukio lakini asijue kwamba baada ya tukio hili ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea mbele. Muda huo unafiki wa Kathe sina hamnao, japo nakumbuka nilikujuza kwenye analysis iliyopita, so just relax. Huku kwa Mr. Michepuko hali ni ngumu sana. Najua watazozana hapo, kisha kama watafinyana basi wanajuana wao na namna wanamalizana. Tukimalizia concept ya mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Moja, nimetokea kumuonea huruma sana Mati. Hakika kuna watu wanachukua hatua kama hizi kwenye maisha yetu. Mapenzi yanauma sana na hakuna mfano kuweza kuyaelezea. Kama ikitokea kuna mtu ametendwa kama Mati bila ushauri na saha, hakika tutamkuta mbinguni anaimba na malaika. Pili, Kathe sijui nikanunua manati nimpige, anyway YouTube hakuna mlango, angejuta. Ila siku ifike Mati aolewe na Kathe abaki kueleka jiwe, atajua hajui. Tatu, Manyanya akamweleza ukweli Vai. Unajua kwenye maisha ndivyo ilivyo, si kwa wanawake tu bali hata kwa wanaume. Kuna wasaa wakikosea wanatumia nguvu sana kuweza kujirudi wakiwa na uoga mzito pasipo ujasiri. Hivyo tunapaswa kujiamini ili kuyapa nafasi mawazo chanya na kuiepuka mawazo hasi. Jambo la nne, sipati picha Amani anaenda kupewa nini siku ya leo, ila somo kalipata, dunia haina ubaya tu, wema upo, wacha penzi likolee, tuone namna litafika mawinguni. Finally, kwa mtazamo wako, Manyanya anarudi kwa Mati au inakuwaje? Lakini pia Cindy na Amani wanaenda kuwa na furaha kwenye ndoa yao au masaibu kadhaa yanaweza kuwapata, kwa sababu ndoa inaweza ikawa na kipingani, kila mmoja akawa na mambo yake, tuseme yes, kitu kama hicho. Niambie umependa kitu gani kwenye analysis ya leo, lakini pia nijuze umejifunza kitu gani kipya. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana familia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, haisomeki, haieleweki, by the way itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa kama aneli kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao. Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, wahi Play Store au App Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote.